Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi na teknolojia, darasa la 5, mada ya nishati ya umeme. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza vyanzo mbalimbali vya nishati ya umeme. Pia ulijifunza matumizi mbalimbali ya nishati ya umeme. Katika sura hii utajifunza kuhusu sakiti mfuatano na sakiti sambamba. Kwa hiyo katika sura hii utaweza kujifunza kuangalia kwa kiasi kikubwa sakiti mfuatano na sakiti sambamba. Vile vile utajifunza kuhusu matumizi ya sakiti mfuatano na sakiti sambamba. Na tutaweza kuangalia matumizi ya sakiti mfuatano na sakiti sambamba. Pia utajifunza jinsi ya kutumia vifaa kupima mkondo wa umeme na voltage katika sakiti. Tutaweza kujifunza kutumia vifaa vya kupima umeme katika sakiti. Kwanza kuangalia kipengele cha kwanza, sakiti rahisi ya umeme. Sakiti rahisi ya umeme. Chunguza kielezo namba 1 kisha jibu maswali yafuatayo. Tumepewa kielezo namba 1 tuchunguze, alafu tuweze kujibu maswali yafuatayo. Hichi ndio kielezo kenyewe cha sakiti, hii seli kavu, switch, globe, waya. Hichi ndio kielezo kenyewe ambacho tumeambiwa tukichunguze. Kielezo namba 1, sakiti ya umeme. Maswali: nini kitatokea kwenye globe ikiwa utawasha swichi? Eleza nini kitatokea kwenye globe ikiwa utakata waya wa switch C imewashwa. Jadili nini kitatokea ikiwa switch C imewashwa na seli kavu B imegeuzwa uelekeo. Katika kielezo namba 1, globe inawaka, ina maana sakiti imekamilika. Kama globe inawaka, ina maana kwamba sakiti imekamilika. Sakiti ni njia maalum ya umeme. Tunaomba sakiti ni njia maalum ya umeme. Sakiti hukamilika inapokuwa na chanzo cha umeme, kipitisha umeme na switch na kikinza cha umeme. Kwa hiyo kwamba sakiti kuna mambo ambayo yanasababisha kamilike. Ili sakiti ikamilike ni lazima kuwepo na chanzo cha umeme, kipitisha umeme, kikinza cha umeme. Chanzo cha umeme huweza kuwa seli kavu au betri, dynamo, sola au generator. Kipitisha umeme kinakuwa waya wa metali. Kikinza umeme ni kifaa chochote kinachotumia umeme, mfano glopu, pasi, jiko la umeme na redio na vitu vingine. Seli kavu zina ncha mbili, ncha hasi na ncha chanya. Na umeme usafiri toka ncha moja kwenda ncha nyingine kupitia waya. Alama zinazotumika katika sakiti ya umeme. Tunaweza kuangalia alama ambazo zinatumika katika sakiti ya umeme. Jedwali kuonesha alama hizo ambazo zinatumika katika sakiti ya umeme. Kwa hiyo hapa inatuonyesha namba, hapo inatuonyesha alama, kuna inatuonyesha jina. Ukiona hii alama ambayo imekaa T, hii ni maana yake seli kavu. Alama ya pili ambayo ndio hii inawakilisha betri. Alama ya tatu ukiona ipo hivi kama inavyoonekana ni switch. Alama ya nne ambayo kama tunavyoona ni duara ambalo limewekewa X katikati au duara ambalo limewekewa voltage ambayo inaonyesha globe. Alama ya tano hii ambayo tunavyoona hapa inawakilisha waya, na alama ya sita ni kikinza kama tunavyoonekana katika mchoro wetu. Ukiona hii alama hii au alama hii, ujue hichi ni kikinza cha umeme. Tuangalie aina za sakiti. Kuna aina mbili kuu za sakiti ambazo ni sakiti mfuatano na sakiti sambamba. Tuanze kuangalia kipengele cha kwanza, sakiti mfuatano. Jaribio la kwanza, kuchunguza namna sakiti mfuatano inavyofanya kazi. Lengo, kuchunguza endapo sakiti itafanya kazi kama globe moja itaondolewa. Vifaa: seli kavu mbili, waya, switch, vishikizi viwili vya wa globe, globe mbili na kishikizi cha seli kavu. Hatua: unganisha sakiti kama inavyoonekana katika kielezo namba 2. Hatua kwanza tunaomba tuunganishe sakiti kama inavyoonekana katika kielezo namba 2. Kielezo chetu namba 2 ndio hapa kinaonyesha jinsi gani sakiti imeweza kuunganishwa. 2. Hakikisha seli kavu zimepangwa kwa namna ambayo ncha chanya seli kavu moja imegusa ncha ya seli kavu nyingine. Kwamba unapohakikisha unapanga, uhakikishe ncha za seli kavu zimegusana. Namba 3, washa swichi. Je, nini kitatokea? Namba 3, baada ya kuunganisha tunaomba uwase swichi. Je, nini kimetokea? Namba 4, zima swichi kisha ondoa globe moja katika sakiti. Baada ya kuwasha, baada uzime swichi alafu ondoe globe moja. Namba 5, washa swichi tena. Je, nini kitatokea? Kwa hiyo ndio sakiti yenyewe. Mara kwanza ilikuwa na globe mbili hapa tunavyoona. Seli kavu, hii globe ya kwanza, globe ya pili, switch.
Huu waya ambao unapitisha umeme. Matokeo, globu moja ikiondolewa, globu nyingine haitawaka. Tunaambiwa kwamba globu moja ikiondolewa, globu nyingine haitawaka kwa sababu globu zote mbili zipo katika kipitisho cha kimoja kinachowakilisha mkondo wa umeme. Kwa kuwa hii globu moja inatumika kama njia ya kusafirisha umeme. Kwa hiyo kama inatumika njia ya kusafirisha umeme, ukitoa hapa umeme hautaruhusu kwenda upande wa pili. Kwa hiyo kama umeme hautaenda upande wa pili, globu nyingine haitaweza kuwaka. Hitimisho, katika jaribio hili tumeona kwamba sakiti isipokamilika globu haiwezi kuwaka. Tuangalie kipengele cha pili, sakiti sambamba. Kuchunguza namna sakiti sambamba inafanya kazi. Lengo, kuchunguza endapo sakiti itafanya kazi kama globu moja itaondolewa. Vifaa: selikavu mbili, waya, swichi, globu mbili, vishikizi viwili vya globu na vishikizi na kishikizi cha selikavu. Kama tunavyoona hapa. Hatua: unganisha sakiti kama inavyoonekana katika kielezo namba 3. Unganisha sakiti. Sakiti yetu ndio hii, tayari tumeshaunganisha. Sakiti yetu ndio hii, tumeshaunganisha hizi selikavu, hizi globu zetu mbili, hapa swichi. Namba 2, washa swichi. Wacha switch ya sakiti. Je, nini kimetokea? Je, ukiwasha switch nini kitatokea? Baada ya kuwasha switch tunaona taa zote mbili au globu zote mbili zimewaka. Namba 3, zima switch kisha ondoa globu moja katika sakiti. Zima switch, switch ndio hii. Alafu tuondoe globu moja katika sakiti. Nini kitatokea? Namba 4, washa switch ya kati, switch ya sakiti. Je, nini kimetokea? Baada ya kuondoa globu moja, washa tena switch. Nini kitatokea? Matokeo, globu moja ikiondolewa globu ya pili itawaka. Kwamba kwa kuwa hizi kila njia inajitegemea, kwa hiyo globu moja ikiondolewa globu ya pili itawaka. Hitimisho, katika jaribio hili tumeona kwamba mkondo wa sakiti ulipokamilika globu iliwaka. Mkondo wa umeme unapoharibika huathiri mkondo mwingine. Kwa hiyo globu hizo mbili hazipo katika kipitisho kimoja kinachowakilisha umeme. Kwa hiyo tumegundua kwamba ndio maana globu ya pili baada ya kutoa iliendelea kuwaka. Hizi globu hizi mbili hazipo kwenye kipitisho cha umeme. Kila globu inajitegemea katika kipitisho chake cha umeme. Matumizi ya sakiti mfuatano na sakiti sambamba. Sakiti mfuatano hutumika katika vifaa mbalimbali kama vile kurunzi na taa za mapambo ya kuwaka na kuzima. Hutumika mahali penye vyombo vichache vitumiavyo umeme. Katika sakiti hii vifaa vinavyofungwa hutegemea na kifaa kimoja. Kikiharibika, mkondo wa umeme mzima huathirika. Hivyo ni vigumu kubaini kwa urahisi kifaa kilichopata hitilafu. Pia ikiwa vifaa vinavyotumika umeme vikiongezeka, matokeo yake hufifia kwa umeme. Kwa kuwa vyombo vingine vikiongezeka, kwa hiyo inakuwa inakosa nguvu, kwa hiyo umeme unafifia. Tuone hapa mfano, kielezo chetu kinatuonesha. Kielezo namba 4, vifaa vinavyotumika katika sakiti mfuatano. Kama hapa tunavyoona, hizi ndio globu zenyewe za mapambo au taa za mapambo. Hizi zote zimetokana na sakiti hizo. Hapa kielezo namba 5 kinaonyesha sakiti namba 5, kifaa kinachotumika sakiti sambamba. Hii hapa inatumika sakiti sambamba, taa ambazo za kuongezea barabarani. Hii huku sakiti mfuatano. Hii sakiti mfuatano ukitoa hii taa, hii huku taa zingine hazitaendelea kuwaka kwa sababu zinategemeana katika kuwaka. Sakiti sambamba hutumika mahali ambapo kuna vyombo vingi vinavyotumia umeme kama vile nyumbani, barabarani na viwandani. Kifaa kimoja kiharibika, vingine vitaendelea kufanya kazi kama kawaida. Katika sakiti sambamba, kifaa kimoja kikiharibika, vingine vinaendelea kufanya kazi kama kawaida. Katika sakiti hii, kiasi cha kani ya msukumo wa umeme voltage katika kila kifaa ni sawa. Kwamba katika sakiti hii kila kifaa ni ina voltage sawa katika kasi ya msukumo wa umeme. Hivyo vifaa vinavyotumika umeme vikiongezeka hakutafifia au hakutaleta zao lolote hasi katika hii sakiti, kwa kuwa kila sakiti inajitegemea. Kwa hiyo itakuwa haitaleta madhara au haitaleta matokeo hasi katika sakiti hii. Kuna zoezi ambalo linatokana na hii sakiti sambamba na sakiti mfuatano. Tuangalie kipengele cha pili, kupima umeme. Kupima umeme kani ya msukumo wa voltage. Kupima umeme kani ya msukumo wa voltage hufanya elektroniki kutokea kwenye seli kavu zitiririke kwenye sakiti mtiririko wa umeme. Katika sakiti huitwa mkondo wa umeme. Namba 1, kizio cha mkondo wa umeme ni ampere ambayo inawakilishwa na A kubwa, na kifaa kinachotumika kupima mkondo wa umeme ni ammeter.
Kifaa kinachoruhusu umeme kupita kwa urahisi huitwa kipitishi. Mfano wa vipitishi ni metali kama shaba na fedha. Kifaa kisichoruhusu umeme kupitisha huitwa kihani. Mfano wa kihani ni kibao. Kibao maana yake hakipitishi umeme. Mpira, plastiki na glasi. Katika sakiti umeme unapotiririka kuna ukinzani unaosababishwa na kifaa kinachotumika kikinza. Kizio cha umeme cha ukinzani ni ohm. Kifaa kinachotumika kupima ukinzani wa umeme ni ohmeta. Kani ya msukumo wa umeme ambao ni voltage hupimwa kwa kutumia voltage. Kani ya msukumo wa umeme ambao ni voltage hupimwa kwa kutumia kifaa voltmeter. Kizio cha voltmeter ni volti ambayo inawakilishwa na V. Jedwali namba 2, alama za vifaa za kupimia umeme. Kwa hiyo jedwali namba 2 inaonyesha alama za vifaa ambavyo vinatumika kupimia umeme. Tunaona kama hapa namba moja kabisa ni voltmeter ambayo inawakilishwa na V, inayofuatia ni ammeter ambayo kifaa chake huwakilishwa na alama A kubwa, inayofuatia ni ohmeta ambayo huwakilishwa na alama ifuatayo hii ohmeta. Kwa hiyo tuangalie inayofuata, kupima kani ya msukumo wa umeme. Kupima kani ya msukumo wa umeme. Kazi ya kufanya kupima kani ya msukumo wa umeme wa sakiti. Mahitaji: voltmeter, selikavu mbili, glopu, waya na swichi. Hatua: unganisha sakiti kama inavyoonekana katika kielezo namba 6. Tumeambiwa hatua ya kwanza tuweze kuunganisha sakiti kama inavyoonekana katika kielezo namba 6. Hatua ya pili, washa swichi. Je, voltmeter inasoma volti ngapi? Tumeambiwa tuwashe switch. Je, voltmeter inasoma ngapi? Namba 3, ongeza selikavu ya pili kisha soma voltmeter. Je, inaonyesha voltmeter ngapi? Kwa hiyo ndio sakiti yetu. Hapo kuna selikavu, switch, globe, voltmeter ambayo inatumika kupima umeme. Je, baada ya kuweka betri moja au kuweka selikavu moja ilisoma ngapi? Na ulipoongeza ya pili ilisoma ngapi? Kielezo namba 6, kupima voltmeter, voltage. Kana ya msukumo wa umeme inafanya kwa elektroniki kutokea kwenye selikavu zitiririke kwenye sakiti. Voltmeter inaonyesha selikavu ikiwa moja, kani ya msukumo wa umeme inakaribia voltmeter 1.5. Selikavu zilipokuwa mbili kwa mfuatano, kani ya msukumo wa umeme iliongezeka na kukaribia voltmeter 3.0. Kani ya msukumo wa umeme huongezeka kulingana na idadi ya selikavu zilizoungwa kimfuatano. Kwa hiyo idadi ya selikavu zinavyoongezeka ndio kani ya mvutano nayo inavyozidi kuongezeka. Tuangalie kipengele cha pili, kupima mkondo wa umeme. Kazi ya kufanya kupima mkondo wa umeme wa sakiti. Mahitaji: selikavu tatu, amita, glopu, switch na waya. Hatua: unganisha sakiti kama inavyoonekana katika kielezo namba 7. Tumeona tuunganisha sakiti kama inavyoonekana katika kielezo namba 7. Hatua ya pili, washa switch. Je, amita inasoma ampia ngapi? Washa switch, je, ampia inasoma mita ngapi? Namba 3, ongeza selikavu ya pili kisha soma amita. Je, inasoma ampia ngapi? Ongeza selikavu ya tatu kisha soma amita. Je, inaonyesha ampia ngapi? Kwa hiyo hii ndio sakiti yetu. Hapa ndo selikavu, unapoongeza selikavu hapa switch, amita, alafu iko globe. Kila unapoweka unasoma hapa inakuwa inaonyesha ngapi. Kielezo namba 7, kupima mkondo wa umeme. Kani ya msukumo wa umeme inapoongezeka kutoka kwenye selikavu na kutiririka katika sakiti, amita inaonyesha mkondo wa umeme pia unavyoongezeka. Hii pia inathibitisha kanuni ya Ohm kwamba mtiririko wa mkondo wa umeme huongezeka kadri kani ya msukumo wa umeme unavyoongezeka. Kwa hiyo tunagundua kwamba mtiririko wa umeme huongezeka kani ya msukumo unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Utafanya zoezi la jumla ili kupima umeelewa nini kutokana na hili swala ulilojifunza katika nishati ya umeme. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.
Tracks today.